Tuna kampeni ambayo itatusaidia sana kutunza mazingira, kampeni ya kutumia nishati safi ambayo haitatulazimu kutumia mkaa, haitulazimu kutumia kuni, na badala yake tutumie nishati safi kama vile umeme, gesi, majiko ambayo kama utatumia mkaa utatumia mkaa mchache sana kuliko unavyotumia sasa hivi. Kama utatumia vitu vingine, kuna mikaa inayotengenezwa kwa pumba za aina mbalimbali, kuna mikaa inayotengenezwa kwa makaratasi, uchafu wa makaratasi huu, kuna mikaa inayotengenezwa kwa vitu mbalimbali ambavyo ni mabaki kwenye aidha bidhaa za chakula au bidhaa nyingine za madukani. Kila mmoja ajipange kisaikolojia kwamba malengo ya nchi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaachana na matumizi ya kuni na mkaa katika kupikia, katika kuchoma matofali na katika shughuli nyingine zozote zinazohitaji nishati. Tutumie hizo nishati safi, tutumie nishati mbadala. Itatusaidia kuto kukata miti hovyo kwa ajili ya kuni, kuto kukata miti hovyo kwa ajili ya mkaa, kuto kukata miti hovyo kwa ajili ya kwenda kuchoma matofali na mambo mengine ambayo yanahitaji nishati. Na kwenye maeneo yetu ambayo yana watu wengi kama vile kwenye mashule, kwenye vyuo, magereza na kadhalika, tayari maelekezo ni kwamba waanze haraka iwezekanavyo kutumia gesi katika kupika au kutumia majiko banifu ambayo kama ulikuwa unatumia gunia 5 za mkaa kwa siku, basi utatumia nusu gunia ya mkaa, na wanafunzi wote au wafungwa wote watapikiwa chakula kitaiva na watakula. Majiko haya yapo, tunaendelea na kampeni, yapo. Ukiweza, kama unaweza, una umeme nyumbani, unaweza kutumia pressure cooker. Ni yale masufuria ambayo linaivisha kwa mvuke zaidi, lina namna yake ya kufunga. Ukifunga yale maharage nusu saa yameiva. Maharage ambayo ungepika kwa masaa matatu manne yanaiva kwa nusu saa kwenye hiyo sufuria inayoitwa pressure cooker. Yapo hayo. Niombe wafanyabiashara wa mkoa wa Katavi, leteni hayo majiko ya kila aina, majiko banifu, ma pressure cooker, majiko ya kutumia gesi, gesi ya bei nafuu, ili wananchi wetu waweze kumudu haya mabadiliko na twende kwa pamoja. Kwa hiyo mtuunge mkono na mwanze kubadilika kidogo kidogo kuhakikisha kwamba matumizi ya nishati safi yanaanza sasa na yanaendelea ili tuweze kunusuru na kuokoa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Katavi.